Kuna sherehe? Mbona sijaalikwa?
Habari Ngedere.
Mambo Ngedere.
Mambo, kwema Kiduchu? Nimesikia watu wanazungumzia biashara yako mpya ya kuuza juisi ya matunda. Hivi, tunaweza kushirikiana kwenye biashara ili niwe nakuletea machungwa?
Kweli, ni wazo zuri Ngedere. Lakini tunahitaji mbolea mpya inayofanya machungwa yakue kwa haraka na yawe makubwa. Wanaiita maajabu ya kijani.
Maajabu ya kijani? Hakuna cha ajabu kwenye dimbwi langu la kijani.
Kweli kabisa.
Umesema dimbwi ni la kijani?
Ndio maana niko hapa. Jana nilikunywa na kuoga kwenye dimbwi la kijani na nikaanza kuwashwa mwili wote na tumbo langu liliuma.
Uchafuzi ni kuongeza sumu au vitu ambavyo ni hatarishi kwa mazingira na viumbe hai.
Subiri, inawezekana hata kwako Toto Tembo. Haiwezekani tu dimbwi likawa la kijani baada ya watu kuanza kutumia mbolea ya maajabu ya kijani.
Aha, wewe utakuwa mgunduzi Nina. Unajua, wakati mwingine kutumia mbolea nyingi kwenye udongo inasababisha kwenda kwenye mkondo wa maji pale mvua inaponyesha, na maji ya mvua yanaenda kutoka kwenye udongo kwenda kwenye maji. Mbolea ina virutubisho vinavyosaidia kukua kwa viumbe hai viitwavyo mwani. Inapelekea mwani kuwa nyingi kiasi cha kufunika maji kwa juu na kufanya yao ya kijani. Mwani pia inatumia oksijeni. Hivyo viumbe hai ndani ya maji havipati hewa ya oksijeni na hivyo vinakufa.
Ndio maana niliona samaki waliokufa wakielea kwenye dimbwi.
Tunatakiwa kuzuia hili sasa. Kuna mbolea za asili zinafaa kutumika kukuzia mimea vizuri na kwa haraka kabisa. Inabidi tuanze kutumia mbolea hizo.
Nakumbuka kutumia sabuni na kujisaidia kwenye vyanzo vya maji kunasababisha sumu kwenye maji pia.
Kwa hiyo ni kusema na yenyewe inachafua maji?
Ndiyo, uchafuzi wa maji.
Ndiyo, maji.
Kwa hiyo naweza kusema plastiki zinachafua udongo.
Kabisa, huo unaitwa uchafuzi wa ardhi. Na kitu chochote kama mabaki ya chakula na maganda ya matunda pia yanachafua ardhi kama yakitupwa kila mahali badala ya kuwekwa kwenye maeneo maalum. Plastiki ni mbaya zaidi kwa sababu inachukua miaka 1000 kuharibika.
Ndio kilichotokea kwa Pendo. Alimeza kikombe cha plastiki kilichokuwa kwenye udongo kimeshimana na mizizi ya majani na ilibaki kidogo afe.
Umesema kikombe cha plastiki?
Ndiyo.
Jamani, nilifikiri vikombe vya plastiki ninavyotumia kwenye biashara yangu vinafanya eneo liwe chafu tu ambalo naweza kusafisha sasa na baadaye. Sikujua kama inaweza sababisha hatari kwa wengine hata kwa miaka 1000 baadaye, hasa kama imetupwa chini.
Sasa tunafanyaje baada ya kuwaambia wasitupe ardhini? Kwa sababu kama tukichoma inaota hewa chafu angani ambazo zinasababisha uchafuzi wa hewa.
Kazi nzuri kwa kutuonyesha hilo Nina. Njia nzuri ya kutatua tatizo la plastiki kwanza ni kupunguza matumizi, kutumia tena tulichotumia na kutumia tena na tena kilichobaki.
Oh! Nafikiri njia nzuri kwangu ni kupunguza. Wateja wangu wanaweza tumia vikombe vya glasi na kuviosha na wakatumia tena baadaye. Sitaki kuongeza hatari inayoweza wapata wanyama kutokana na uchafuzi wa ardhi.
Tusisahau kwamba uchafuzi wa ardhi na maji unaweza athiri watu pia. Watu wakiwa wanakunywa na kutumia maji machafu wanaweza kuumwa, na takataka zinaleta nzi wanaosababisha magonjwa.
Hii imeeleweka. Wanadamu wanaweza sababisha uchafuzi wa hewa, ardhi na maji. Tumeona madhara yake na kusikia inavyoweza kutuathiri sisi pia. Tunatakiwa kuanza kuchukua hatua ili kupunguza.
Bado nataka kufanya biashara na Kiduchu, lakini nitatumia mbolea salama.
Na bado nataka kujifunza kuhadithia hadithi kwa kutumia nyota, hivyo nitasambaza habari kuhusu uchafuzi wa hewa.
Na nataka Pendo atafute malisho kwa uhuru na furaha, hivyo sitatumia tena vikombe vya plastiki.
Nitaenda kwenye klabu ya utu kuambia kila kitu, na nafikiri watasaidia kusafisha kokotoa na kuweka vyombo vya uchafu kila sehemu, ili watu wawe na sehemu za kutupa uchafu badala ya kutupa ovyo.
Safi, masuluhisho mazuri sana. Tunaweza kuyaweka kwa namna yetu, lakini kwa kujidhibiti itamsaidia kila mmoja wetu.
Ndiyo, kwa sababu ardhi na hewa na maji vimeungana pamoja, na sisi pia tumeunganishwa kwenye sayari yetu na kwa kila mmoja wetu.
Na
Na huo ndio
Ndiyo maana ya utu.
hii ndiyo maana ya utu.
Did you like this video and want to watch more? Subscribe to get exclusive access to premium content and more. Only in the Ubongo Playroom. Free for download today. The only place you can watch, sing, read, play, and learn with all your favorite Ubongo characters.
What are you waiting for?
Available in English, Kiswahili, French, Hausa, and more.